Marekani imeendelea kuweka zuio la kusafiri kwa raia kutoka mataifa kadhaa duniani, hatua inayoathiri zaidi mataifa ya Afrika yakiwemo Tanzania. Hadi sasa takriban mataifa 40 yamewekwa chini ya masharti au marufuku ya kusafiri kuingia nchini humo. Disemba 16, 2025, Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kuongeza zuio hilo kwa kuzuia raia kutoka mataifa saba zaidi kuingia Marekani, akitaja sababu za kuimarisha usalama wa taifa lake. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mataifa yaliyoongezwa kwenye orodha hiyo ni Burkina Faso, Mali, Niger, Sierra Leone, Sudan Kusini na Laos. Aidha, zuio hilo linaendelea kuwahusisha raia kutoka mataifa mengine ya Afrika na Caribbean yakiwemo Nigeria, Ivory Coast, Senegal, Angola, Benin, Gambia, Malawi, Mauritania, Tanzania, Zambia na Zimbabwe. Serikali ya Marekani imesema hatua hiyo inalenga kulinda usalama wa taifa kwa ujumla, ubadilishanaji wa taarifa za kiusalama pamoja na udhibiti wa mipaka. Kwa mujibu wa mamlaka za Marekani, changamoto hizo huongeza hatari ya uhalifu wa kimataifa na vitisho vya kiusalama. Huu si uamuzi wa kwanza wa aina hiyo. Tangu awamu za awali za uongozi wa Rais Trump, Marekani imekuwa ikitekeleza sera kali za uhamiaji chini ya mkakati wa kulinda maslahi ya taifa maarufu kama America First. Hatua hizo zimekuwa zikijumuisha kuongezwa kwa masharti ya visa, ucheleweshwaji wa safari za kawaida pamoja na marufuku ya moja kwa moja kwa raia wa baadhi ya mataifa. Hata hivyo, uamuzi huo umeibua mjadala mpana kimataifa ambapo wadau mbalimbali wanatazama hatua hiyo kama ishara ya kujitenga kwa Marekani katika masuala ya uhamiaji na diplomasia ya kimataifa. Wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanaeleza kuwa mataifa mengine ya Afrika yameathiriwa zaidi kutokana na changamoto za mifumo ya usajili wa raia, usalama wa mipaka na ushirikiano wa kiusalama wa kimataifa. Kwa Tanzania, zuio hilo linatarajiwa kuathiri safari za kawaida za raia wake wanaotaka kwenda Marekani kwa shughuli za masomo, biashara, matibabu, huku ikisubiriwa kauli ya serikali kuhusu hatua za kidiplomasia zitakazochukuliwa. Erastus Andrew, Open Online Media.